Mrepublican Donald Trump ameshinda kwa kishindo majimbo matano katika uchaguzi wa mchujo wa Marekani. Ushindi huo unampa nafasi kubwa ya kuteuliwa na chama chake kugombea uchaguzi wa rais. Trump anasema Seneta Ted Cruz na Gavana John Kasich wanapaswa kujiondoa kinyang'anyironi. Mdemokrat Hillary Clinton alishinda majimbo manne wakati mpinzani wake Bernie Sanders ameshinda moja. Sanders ameapa kuendelea kupambana. Mkuu wa shirika la ujasusi la Ujerumani BND amejiuzulu. Duru za serikali zinasema Gerhard Schindler alikabiliwa na mbinyo kutoka kwa ofisi ya kansela Angela Merkel. Hakuna sababu rasmi zilizotolewa kwa kujiuzulu kwake. Mwaka jana BND iliangaziwa kwa kulisaidia shirika la ujasusi la Marekani NSA kuwapeleleza washirika wengine. Umoja wa Mataifa umeihimiza Sudan Kusini kuharakisha mchakato wa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Aliyekuwa kiongozi wa waasi Riek Machar aliapishwa Jumanne kuwa makamu wa kwanza wa rais baada ya kurejea mjini Juba. Machar na Rais Salva Kiir wamehimiza amani na maridhiano. Maelfu ya abiria wanaosafiri kote Ujerumani wameathirika leo kutokana na mgomo wa wafanyakazi wa viwanja vya ndege wanaotaka nyongeza ya mishahara. Shirika la ndege la Ujerumani Lufthansa limefuta karibu safari zake 900. Maafisa wameonya kuwa huenda ikachukua siku kadhaa kabla ya shughuli kurejea kawaida. Na katika michezo, Bayern Munich inashuka dimbani ugenini leo dhidi ya Atletico de Madrid katika mkondo wa kwanza wa nusu fainali ya pili ya Champions League. Kocha Pep Guardiola anasema Bayern lazima ishinde taji hilo ili akamilishe vizuri kazi yake katika klabu hiyo.